Kuu ya wilaya ya Bungoma katika hali mahututi baada ya kushambuliwa na genge la majambazi mnamo usiku wa kuamkia leo. Genge hilo lilojihami kwa bunduki na silaha butu lilivamia vijiji vya Kibabii, Mayanja na Mukwa mwendo wa saa 6 za usiku, huku likiacha nyuma vilio, uharibifu. Majeruhi walikimbizwa katika hospitali kuu ya wilaya ya Bungoma kwa matibabu ya dharura.
Kuchunguza saratani ya matiti wakati wamevaa nguo, anaweza guza, hawezi guza wakati kila mahali. Anaweza guza tu moja, mbili, tatu, anasema hana lump yeyote.
Na katika makala yetu maalum hii leo tunaangazia masuala ya saratani, ambapo licha ya maelezo ya mara kwa mara yanayolenga kuhamasisha umma kuhusu ugonjwa wa saratani ya matiti, takwimu zinaonyesha kwamba huenda idadi kubwa ya Wakenya hawajaelewa vyema jinsi ya kujikagua wenyewe ili kugundua uvimbe wowote au hata tofauti katika matiti yao ambayo huenda ikawa ni sababu ya kuanza kwa ugonjwa huo. Tunazungumza naye mtafiti wa masuala hayo katika studio zetu. Na Utesi Ugani hii leo KTN Michezo inazindua makala mapya ya Utesi Ugani ambayo yatatilia maanani makala kadhaa ya michezo na kuangazia mabao, umbea wa spoti na danadana za wiki. Leo ni uhondo tu. Naam, bila shaka ni taarifa moto moto ambazo tumeweza kuandalia hii leo, lakini kukupatia kionjo tu ya taarifa ambazo tumekuandalia katika sehemu yetu mpya ya Utesi Ugani. Moja kwa moja kwa mwenzangu Asa Juma. Kwanza, timu ya Manchester United inachuana na Arsenal hivi sasa, na arifu Arsenal ishaicharaza Manchester kwa bao 1 uwanjani Emirates. Asa Juma, uwanjani wako.
Naam, katika makala yetu ya michezo ambayo kutoka leo atakuwa anajulikana kama Utesi Ugani, tutaangazia ligi kuu ya humu nchini ambapo Gor Mahia imeshindwa ugenini na mabingwa wa zamani Ulinzi Stars wakishindwa na Karuturi Sports mabao 2-0. Na kwa sasa ligi ya Uingereza inaendelea ambapo mabingwa wa ligi hiyo Manchester United walikaribishwa kwa hadhi yao na klabu ya Arsenal, lakini kwa sasa wako nyuma kwa bao 1-0, bao ambalo lilipachikwa na Theo Walcott. Kwa hivyo usicheze mbali, tutazidi kujuza jinsi mambo yatakavyokuwa yanaendelea katika mchuano huo na hali kadhalika mambo mengine mengi katika jukwaa la Utesi Ugani hapa KTN.
Naam, asante sana mwenzangu Asa Juma, bila shaka tunasubiri kwa hamu kuona hii leo umetuandalia nini. Bila shaka mpenzi mtazamaji, basi kujua hayo yote usibanduke hapo ulipo, kwani hii leo mambo ni moto moto, anasema mambo nare nare. Basi moja kwa moja na kupeleka katika sehemu yetu ya makala yetu maalum ya kila siku ya Jumapili, ambapo hii leo tunaangazia swala la saratani, kwani ni swala ambalo limekuwa likiwatia wengi tumbo joto. Mamilioni ya Wakenya wanazidi kuathiriwa kila siku na maradhi haya. Je, tunaweza kuyakinga hasa saratani ya matiti? Zipo mbinu ambazo tunaweza kuzitumia kujijua kama unaathiriwa na saratani hii au la, na unaweza vipi kujikinga na saratani hii? Niko nao wachanganuzi madaktari hapa studioni, na kwa muda usiokuwa mrefu nitaweza kulijadili swala hili kwa kina, lakini kwanza tupate taarifa kuhusu swala hili zima la saratani ya matiti.
Kwa muda mrefu sasa ugonjwa wa saratani umekuwa tishio kubwa la kiafya humu nchini. Wengi wamepoteza maisha yao kutokana na ugonjwa huu. Ni ugonjwa ambao wengi hawawezi kumudu gharama zake za matibabu. Saratani ya matiti ni mojawapo ya saratani inayoathiri wanawake na wanaume, ingawa idadi kuu huwa ni ya wanawake. Na japo maelezo kuhusu ni vipi mtu anavyoweza kujikagua mwenyewe akiwa nyumbani yanatolewa kila uchao, huenda ikawa wengi hawajafahamu vyema maelezo hayo. Ni katika hospitali hii ya Royal Gardens hapa jijini Nairobi ambapo mamia ya watu wake kwa waume walijitokeza, wote wakiwa na lengo la kutaka kuonyeshwa njia mbadala ya kujikagua wenyewe au kuthibitishiwa iwapo namna wanavyojikagua ni sawa.
You check this.
Muuguzi katika hospitali hii Anna Mulen anasema kwamba japo wengi wanafahamu kuhusu ugonjwa huu, si wengi wanaoelewa vyema maeneo yanayopaswa kukaguliwa, kwani wengi huchunguza titi pekee ili kuhisi iwapo kuna uvimbe wowote.
Most of them know, but not really, not what is supposed to be done. We are supposed to examine even the tissues adjacent to the breast. Men really do not know, because in the first place they do not believe that they can have breast cancer.
Kosa moja kubwa ambalo wengi hufanya ni kujikagua wakiwa wamevaa nguo, hali ambayo wataalamu wameikosoa, kwani mara nyingi mtu hukosa kuhisi uvimbe uliomchanga.
Takwimu zinaonyesha kuwa takriban wanawake milioni 1 huathiriwa na saratani ya matiti. Wanaume nao wasiache nyuma, kwani kati ya waathiriwa 10, wawili huwa ni wanaume. Mtaalam katika kitengo cha upasuaji wa matiti Daktari Joseph Githaiga anasema jambo muhimu ni wanawake kujikagua wenyewe kila mwezi, kwani ni njia mojawapo ya kuweza kugundua saratani ya matiti mapema.
Lakini ile cause haswa hakuna mtu anaweza kuambia ati hii ndio inaleta saratani. Lakini tena asili 5 mpaka 10 kwa mia huwa inakuwa inherited.
Kuna dalili nyingi za kutambua iwapo mtu anaugua saratani ya matiti. Hata hivyo, idadi kubwa huchunguza uvimbe tu, hali ambayo hupelekea wengi kupatwa na mshtuko pindi wanapopatikana na ugonjwa huo.
Kuna maji maji yanaweza toka kwa matiti. Wakati mwingine hata kabla hujafinya matiti. Kuna discoloration tena kwa matiti. Yaani matiti imebadilisha kala.
Kati ya saratani zinazowaathiri wanawake, saratani ya matiti imetajwa kuwa na urahisi wa kupona pindi inapotibiwa, mradi tu ijulikane mapema kabla ya kuenea.
Kama ugonjwa haujaenea, 90% baada ya miaka 10 hawana dalili ya ugonjwa, na 80% baada ya miaka 20 bado hawana dalili ya ugonjwa.
Kamchemenza, KTN Leo Jumapili.
Naam, shukran sana Kachemenza kwa taarifa hiyo ambayo inaangazia swala la saratani ya matiti hasa kwa wanawake ambao wengi wetu tunadhani kwamba si swala la kutilia maanani, lakini Wakenya wengi wanafariki kila uchao kutokana na maradhi haya. Basi sitaki kusema mengi maana mimi sina ujuzi. Niko naye daktari kutoka hospitali ya Kenyatta, Daktari Kennedy Ondede. Karibu katika studio zetu.
Asante sana Mwanaisha.
Naam, moja kwa moja mimi kama mwanamke nimeamka asubuhi nyumbani kwangu, vipi ninaweza kujua kama naugua maradhi ya saratani au la, ama pengine nina ishara za kuugua maradhi ya saratani au la?
Kile kipo ni kwamba watu wengi hufikiri labda lazima ufike hospitali ndio sisi madaktari tukueleze kwamba wewe una ugonjwa wa saratani.
Naam.
Ugonjwa wa saratani ni jukumu la kila mwananchi, kila mwanamke, mwanaume kujichunguza mwenyewe mwilini mwake ndio apate kujua kama tuna ishara yoyote ya mwili kubadilika kuashiria kuwa ugonjwa wa saratani unaingia.
Naam.
Kile ambacho tunafundisha watu, na kwa mfano haya tulikuwa tunafanya jana, ni kufundisha watu jinsi ya kujipima wewe mwenyewe.
Nitajipima vipi kwa mfano mimi binafsi?
Wewe binafsi kile unahitajika kufanya ni asubuhi ukiamka, kabla kwenda kwa bafu, unaenda unasimama mbele ya kioo, alafu unaangalia kioo vizuri.
Naam.
Unaweza kujishika kiuno, ama hata kama bado umesimama wima hivi, ya. Unaangalia matiti vile imesimama, iko sawa pande hii na hii, ama unaona tofauti ya ile size.
Naam. Naam.
Unaweza pata titi moja linaanza kuwa ndogo kuliko lile lingine, ama unaweza ona ishara nyingine kama ngozi imeanza kubadilika sehemu fulani ya matiti, ama kwenye lile tundu mtoto hutolea maziwa, unaweza pata labda tuna ule uchafu, damu ama maji inatoka hapo hivi, na hiyo inaweza kuwa ni ishara kwamba ugonjwa ushaingia.
Naam. Naam. Ushaingia. Naam.
Lakini pia tunasema
Naam.
kujipapasa kisehemu sehemu, unaenda categorically ningesema, Unaanzia mahali fulani, unakumbuka hapa ndio nimeanza, unapapasa polepole ukienda, okay?
Naam. Naam. Aha. Naam.
Ukienda round mpaka umalize round, alafu kisha unaenda mpaka kwenye armpit huku.
Naam.
Maanake wengi wanafikiri labda saratani udhuru tu sehemu moja ya matiti, ila ile nitakana tujue ni kwamba matiti sio hapa tu, matiti inaelekeza mpaka huku kwa mkono ndani.
Kwa mkoapa, okay.
Pia tuna vile vidude tunaita lymph nodes. Unaweza pata lymph node ile ambayo imejitokeza ni ile iko hapa juu ya huu mfupa wa mtoki juu ya mtoki, ya unaweza pata hapo ndio tuna hicho kidude kimefura, na hiyo ndio inakuwa ni ishara ya kwamba saratani inaingia.
Naam. Kiswahili yaitwa mtoki. Naam. Aha. Naam. Naam. Je, saratani hii ya matiti inaathiri wanawake peke yake? Je, wanaume walio nyumbani, je, wao wakitaka kujua kama wanaathiriwa na saratani hii, wanafuata mbinu hiyo hiyo ya kina mama au kuna mbinu tofauti ambao wao huchukua ama hutumia kujijua kwamba pengine huenda na ishara za kuathiriwa na saratani ya matiti?
Mbinu ni ile ile, isipokuwa bahati ile wanaume wako nayo, tuseme wengi wako na matiti madogo ukilinganisha na yale wanawake. Kwa hivyo kwa mwanaume kujipapasa na kukasikia una kidude ndani ya matiti yako ni rahisi zaidi kuliko wa mama.
Naam.
Lakini saratani hudhuru wanaume Vile tu wanawake wanadhuriwa.
Naam.
Isipokuwa ukiangalia kiasi, yani ile percentage ya wale wanaume ambao wanadhuriwa na hiyo saratani ya matiti iko chini kidogo kuliko wanawake.
Saratani. Naam.
Bado tunapata wagonjwa ambao ni wanaume wanaugua ugonjwa wa saratani.
Naam. Kwa nini basi siku hizi kwa mfano wanawake vijana wadogo wanaathiriwa zaidi na saratani ya matiti ikilinganishwa na siku za zamani?
Mwanzo nitakana tujue kwamba tuna uwezo, na hii ndio kufikiria kwetu, tuna uwezo kuwa haya maigizo kuhusu ugonjwa wa saratani sasa umesambaa zaidi.
Naam.
Watu wanajua zaidi kuhusu haya maneno. Kwa hivyo ni rahisi kwamba mtu anaweza jua ugonjwa huko, akajipeleka hospitali mapema, akapimwa, akapatikana. Hapo zamani watu walikuwa wanakufa na saratani na isijulikane ni ugonjwa gani imewadhuru.
Naam.
Lakini wakati huu kwa sababu ya ile information iko kwa population, watu wengi sasa ukimbilia vituo za afya, alafu wanapimwa, tunajua wako na saratani. Mbali na hayo, tuna ile mienendo ya maisha ambayo tunaishi siku hizi.
Naam.
Tuna vyakula ambazo tunakula zenye mafuta mingi, tuna tabia kama uvutaji wa sigara, tuna tabia kama ukunywaji wa pombe kwa wingi, kwa viasi ambazo imezidi ile kiasi ambayo watu walikuwa wanakunywa hapo mbeleni.
Naam. Naam. Naam.
So haya ni baadhi ya yale maneno ambayo tunasema labda yamechangia zaidi kwa huu ugonjwa kukithiri sana kwa nchi yetu.
Naam, katika hali ya kumalizia, mwelekezi wangu ananiambia muda umekwenda sana, lakini haraka haraka, je, kwa wanawake wanaonyonyesha, je, mara nyingi titi moja linakuwa refu kidogo, lingine fupi sababu ya maziwa. Je, unaweza kujua vipi kama unaathiriwa na saratani ya matiti ili hali wewe uko katika hali ya kunyonyesha mtoto?
Bado mwendo ni ule ule, isipokuwa yule mama ananyonyesha, matiti huwa inafura zaidi kidogo kwa sababu ya maziwa.
Naam.
Inakuwa ni ngumu kidogo, ugumu kidogo kugundua kama tuna uvimbe umeanza. Lakini yule mama ambaye amefundishwa vizuri jinsi anaweza kujipima mwenyewe pole pole, baada ya kunyonyesha saa ile matiti imerudi chini kidogo, bado unaweza papasa na ukasikia kama tuna tofauti. Pia ujue kwamba yule mgonjwa ambaye ako na ugonjwa wa saratani, saa ile anakuwa mjamzito, huu ugonjwa mara mingi huwa unaenea, unazidi kukua kwa haraka zaidi kuliko yule ambaye hajaanza kunyonyesha.
Kwa haraka. Naam.
Yeah.
Naam, daktari, asante sana. Ningependa kuendelea na majadiliano hayo lakini muda umetupa kisogo katika kipindi hiki. Lakini asante sana, natumai basi Wakenya popote mlipo mmeweza kujifunza mawili matatu kuhusu saratani hiyo ya matiti na jinsi ambazo kuanzia kesho asubuhi kama hujaanza kujitizama utaweza kujitizama. Kumbuka unafanya kila siku angalau mara moja kwa mwezi uende ukitizame, kwani leo itakuwa kwa mzima na kesho mambo yakabadilika. Basi tukiendelea kusonga mbele na taarifa zetu za wikendi na KTN, uko nami bado Isha Chidzuga. Miji ina taarifa mbalimbali. Ushawahi kufika Nairobi? Na hii Nairobi hii wajua nini, wajua wapi? Na ni jambo gani linaendelea katika jiji hili la Nairobi? Mwenzangu Kache Menza tena aliweza kusafiri maeneo mbalimbali hapa jijini Nairobi na kuangazia swala la usafiri kutumia magari na vile vile kutumia reli ama treni ukipenda, na alikuwa na haya kusema.
Ni jiji kuu la Nairobi, mojawapo ya mji maarufu ulimwenguni. Kutoka kwa majengo ya orofa ya juu, mamilioni ya watu wanaozuru jiji hili kila uchao, hadi maeneo ya burudani na mapumziko. Na wenyeji ambao kila mmoja ana taswira yake tofauti kuhusu jiji hili la kibiashara na kiuchumi nchini Kenya. Lakini katika jiji hili jambo moja ambalo limekuwa likiwatia tumbo joto wenyeji na wanaozuru Nairobi ni taswira hii. Msongamano wa magari asubuhi na jioni, nyakati ambazo wengi huelekea na kutoka kazini. Msongamano ambao baadhi ya wachanganuzi wamedai kuchangia katika kuzorota kwa uchumi wa nchi hii, kwani muda mwingi hupotezwa hapa.
Jam basically is in the morning because it takes me like 2 hours to reach in town.
Kufika ofisi nafika hata saa 3 saa zingine, na hapo saa zingine wateja wangu wametoroka, wameningoja mpaka wakachoka.
Na kadri miaka inavyosonga ndivyo msongamano unavyozidi. Kama njia mojawapo ya kupunguza jinamizi hili kuu, mbinu mbadala za usafiri hutumiwa hapa jijini Nairobi, ikiwemo hii ya kutumia usafiri wa reli eneo la Syokimau inayotumiwa na wale wanaoishi kusini mwa Nairobi, au hii inayotumiwa na kinayahe mara kwa mara hudandia juu ya gari moshi kwa ujanja na kukwepa kulipa nauli, bora tu wafike makwao. Na barabara hii kuu ya Thika Ikijengwa kwa minajili ya kupunguza msongamano huu.
Tukifika kwa highway hii inaitwa Thika Highway, hiyo tunashukuru serikali sana kwa sababu imekuwa pana, imepanuliwa na inasaidia sana kwa kutusaidia tufike ofisi.
Lakini mostly ukifika kaa pale Pangani hapo hivyo, sijui ni nini hiyo kuwa na shida ya after Muthaiga sana sana sana. Yani ukipanda tu hivi hapo, sijui ni nini hiyo kuwa na shida hapo, watu hukaa then jam hapo.
Na kwa wale ambao pengine usafiri huu ni ghali mno, huingia jijini humu kwa kutumia miguu, huku wengine wakimiminika jijini kwa wakati mmoja. Hapa hamna pita uende, wengi husema nipishe. Na jua linapokutwa na giza kuingia, baadhi hupanga foleni kwenye vituo vya magari ili kuabiri gari kuelekea makwao. Mtazamaji, hali iliyo katika kituo hiki cha kutoa usafiri kwa umma ni dhahiri kwamba usafiri sio rahisi katika jiji hili kama ulivyodhania, kwani wengi hupanga foleni kungoja kuabiri magari pindi tu yanapowasili. Ingawa kwa wengine ndio sasa huwa kumekucha, tayari kujivinjari kabla ya safari kuanza. Kamchemenza, KTN Leo Jumapili.
Naam, ni makala yetu hayo maalum ya Utalijua Jiji. Mpenzi mtazamaji, basi usiende mbali, tunavuta pumzi kidogo alafu nitarudi na taarifa nyingine zaidi za KTN Weekend.